Taveta ni kwamba wito umetolewa kwa jamii na serikali ya kaunti kuzingatia miradi iliyotekelezwa na shirika la World Vision katika kaunti ya Taita Taveta, hasa eneo bunge la Mwatate. Wito huu umetolewa na wakuu wa shirika hilo wakati huu ambapo limekamilisha kipindi cha miaka 15 ya kufanyia jamii miradi ya kuwainua kimaisha ikiwemo elimu, maji na afya. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii anatujuza mengi zaidi.
Na shirika la World Vision sasa limeweza kukusanya virago kwenye kaunti ya Taita Taveta, hasa eneo la Mwatate. Tutakuwa tunapata kauli za baadhi ya wale ambao wamenufaika na shirika hili na baadhi ya wakuu wa shirika hili wakizungumza wakati wa hafla ya sherehe za kufunga shughuli za miaka 15. Tupate kauli za
Walipoingia World Vision Manoa, walitujengea darasa moja na vyoo viwili na tangi moja, maana maji yalikuwa machafu. Walipomaliza kujenga hiyo darasa, tuliweza kuigawanya mara nne, maana watoto tulikuwa tumefikia nasa, baby class, nursery na class 1 na 2.
During the exams, I didn't have anywhere to go. I couldn't pay the 7% and I was not to do the exams. But someone told me about World Vision and I contacted them, and by God's grace, they offered me 200,000 cash and I paid my fee and I did the exam, and I'm really grateful and I appreciate a lot.
Kweli World Vision imeimarisha jamii yetu sana, hasa masuala ya elimu, masuala ya afya na masuala ya usafi kwa upande wa maji. Na kamati hii baada imebuniwa, tumekuwa tukitembea kwenye mashule zetu kwa jamii tatu locations ya Mtau, Mwatate na Mwachabo, na tumethibitisha World Vision imefanya mambo ya muhimu na mengi sana kwa jamii.
We also had issues of low household income, and through the project that we have implemented, we have realized that through Vision Fund, which is a sister organization offering microfinance in the community, we are able to provide loans to the community members, and they are now able to provide well for their children.
We have also been partnering with the faith leaders in this organization, in this area, to equip them with knowledge and skills to be able to act as child protectors within the community. We know faith leaders, they interact with children, they interact with women, they interact with men, and they are key agents in ensuring that children are protected in the community. But as World Vision also, as part of sustainability, we have been working closely with the county government and the national government to ensure that the project that we implement have a follow-up, there's a follow-up strategy to make sure that the boreholes that we have been able to equip and the water that we have been able to supply, the county government is there to follow up to ensure that these projects continue operating even after World Vision has phased out of this area.
Baadhi tu ya kauli zao kuhusiana na yale mengi ambayo yameweza kufanyika, wakitoa wito basi kwamba shughuli hizi ziweze kuhifadhiwa na ziweze kuwanufaisha wakazi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo.